Habari ya asubuhi wapendwa pioneers. Ni matarajio yangu ya dhati mtakuwa wazima, na kwa wale ambao mnaopitia changamoto mbalimbali, basi na kuombeeni kwa Mwenyezi Mungu akuondosheni changamoto hizo ili muweze kurejea katika hali zenu za kawaida ili kuendeleza mapambano. Ndugu zangu, nimekuja mbele zenu ili kuweza kuelezea tangazo ambalo jana mnamo majira ya saa 3, saa 4 usiku taarifa zilisambaa sana mitandaoni. Baada ya kuwa zimesambaa, nikaona hapana, hebu ngoja na mimi nikajiridhishe hizi taarifa. Je, kwenye zile safety center walizotuambia Pi Network, ni kweli hizi taarifa zinapatikana? Kwa sababu niliona taarifa ile ikiwa inasambazwa kutokea katika mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unaitwa Twitter, nikaonelea ni vema niingie sasa kwenye zile safety center, nikaenda kwenye ule upande wa mtandao wa X wa Pi Network. Kweli nilivyofika nilikuta hilo tangazo likiwa tayari lina saa moja, yani limepostiwa baada ya saa moja lililopita, yani takriban kama ilipostiwa kama kwenye saa 2 kuelekea saa 3. Sasa basi, tangazo lenyewe linasema hivi: Pi Network wameweka taarifa hizo wakiwa wanaelezea na kuwataka watu wa namna tatu, lakini sikiliza, maelezo yanasema hivi: saidia kujiandaa kwa Open Network katika namna yoyote uwezavyo, ima wewe ni pioneer, developer au merchant. Kwa pamoja tuungane kwenda mbele kwenye sehemu ya safari ya Pi Network. Sijui utakuwa umenielewa hapo, narudia. Saidia kujiandaa kwa Open Network katika namna yoyote uwezavyo, ima wewe ni pioneer au developer au merchant. Kwa pamoja tuungane kwenda mbele kwenye sehemu ya safari yetu ya Pi Network. Sasa hapa inatakiwa uelewe kwamba kumetajwa makundi makuu matatu ambapo kundi la kwanza ni kundi la pioneers, kundi la pili ni developer na kundi la tatu ni merchant. Sasa hapa kwanza nielezee kila moja kwa nafasi yake. Pioneer, kama tunavyofahamu kwamba hawa ni waanzilishi ambao ni mimi na wewe na mwingine ambao wote tuko katika mradi huu wa Pi Network. Kwa hiyo tumetakiwa kuweza kushiriki jambo hili ambalo nitakwenda kulielezea kwamba kila mmoja kwa nafasi yake. Lakini vivyo hivyo wametajwa developers. Hawa developers ni watu gani? Hawa developers ni watu ambao au ni wataalamu ambao wanaotengeneza mifumo ile inayopatikana kule kwenye ecosystem, ile mifumo ambayo inayotuwezesha kuweza kufanya biashara, yaani kwa maana ya sisi kutembelea kule kwenda kununua, lakini kule tutakuta kuna wafanyabiashara wameshaweka biashara zao huko, sisi tuweze kwenda kule na sarafu yetu ya Pi, wao watupe bidhaa, tuwape Pi, watupe bidhaa. Lakini vivyo hivyo kuna kundi la tatu lililotajwa ni merchant. Hawa merchant ni wafanyabiashara. Wafanyabiashara yani kwa ujumla kwamba hawa wafanyabiashara wa huduma kama za madukani, vyakula, nini, yani hizo biashara za namna hiyo, kwamba ni wale wafanyabiashara ima ni wadogo wadogo hata wale wakubwa, wote wameshauriwa, wametajwa katika nafasi hiyo. Kwa hiyo hao merchant ni wafanyabiashara. Lakini sasa tuje kuangalia kwenye hilo tangazo, hawakutuacha hivi hivi, kila mmoja ameelekezwa kwa nafasi yake kwamba wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, wewe fanya hivi. Tunaanza na pioneer. Pioneer, kwa sababu tuko tunaelekea kwenye moja ya safari ya Pi Network ambayo ni Open Network, wanasema hivi: pioneer, kamilisha kila hitajio la migration. Hapa tuelewane, wamesema kwamba wakamilishe kila ambalo ni hitajio la migration. Kwa maana ya nini? Kwamba hakikisheni ndani ya kipindi hiki kifupi, hakikisha unakamilisha zoezi zima la migration, kwa maana Huduma ya KYC ifanyike, makorokoro yote ambayo yanayotakiwa kuweza kukamilisha swala la migration fanya. Na wanasema kwamba usifanye peke yako tu, basi saidia na wale referral team wako, au saidia ile community yako ambayo ulioko nayo. Kama unamuona mtu ana changamoto, wewe unajua kuweza kumsaidia, basi msaidie. Hiyo ndio nafasi ya pioneer ambao wameambiwa wakati tuko tunaelekea hapa kwenye Open Network. Kwa maana hii ni kwamba Open Network muda wowote inafunguliwa, na ndio maana wametuelekeza hapa ni namna gani kila mmoja anapaswa kushiriki. Lakini vivyo hivyo wamekuja hapa baada ya kumaliza hapo kwa pioneer, wakaja kwa merchant, wafanya biashara, kwa maana wauzaji wa maduka ya vyakula, kama ni nguo, kama ni nini nini, yani hivyo. Hawa wameambiwa nini? Wameambiwa kwamba wanapaswa kukamilisha taratibu za namna ya uuzaji wa bidhaa na ununuzi kwenye mfumo ule wa kule kwenye ecosystem kule, sawa. Yani wakamilishe taratibu zote, mfano kwenda kujisajili huko, kuweka bidhaa zao, na wajifunze nao kujua namna gani wataposti bidhaa zao huko na namna gani watakavyokuwa wanazisimamia katika kuuza na kununua. Hapo kwa wale merchant ambao waliojisajili wanaelewa kwamba hii kodi inatutaka tufanye nini. Kwa hiyo hapa kwa wale merchant ambao tayari wameshajisajili huko na kuweka bidhaa zao, wanajua kwamba ni nini wanachopaswa kufanya, kama vile ambavyo pioneer tunapokuwa tumeambiwa kamilisha taratibu zote zinazokuwa zinahusiana na migration, tunajua kabisa kwamba migration haiwezi kupatikana kama hakujafanyika taratibu zinazokamilisha zoezi zima la KYC. Kwa hiyo hata hawa ambao ni merchant wanaposikia kuambiwa kwamba wahakikishe wanakamilisha taratibu zao za kule kwenye e-commerce au kule kwenye ecosystem, ule mfumo wao, wakishasikia tu hivyo wanajua kwamba okay, kuna kipengele gani tulichokuwa tumebakisha bwana, tulikuwa tumebakisha ni namna gani labda ya kuweza kukamilisha zoezi labda la malipo, kwamba pioneer anaweza katulipaje. Yani wao wanajua hapa ni nini core team wanachotutaka. Nafikiri hapo nitakuwa nimeeleweka. Lakini kundi la tatu ni developers. Hawa developers ndio wale ambao wanaotengeneza zile dApps, kwa maana ya decentralization application, zile zinazo application zinazotusaidia, au kwa lugha nyingine tunasema kwamba masoko yale ambayo yanayopatikana pale kwenye ecosystem, kule kwenye Pi browser chini pale kwenye ecosystem, kama jinsi ambavyo nimekuwa nikiwaelekeza namna gani ya kwenda kule na kwenda kutembelea yale masoko, tunaona namna gani bidhaa zimevyowekwa. Sasa hawa developer wameambiwa kwamba wanapaswa kukamilisha zile application zao, lakini sio kukamilisha tu, wametakiwa kuweza kuomba hizo application zao ziweze kuondolewa kule kwenye testnet na ziletwe kwenye mainnet iwapo program zile zimeshakuwa tayari, kwa sababu hawa tena walipewa taarifa kwamba jamani, hizi application zenu kuna baadhi ya zile final touches, yani kama ni vile vitu vidogo vidogo vya mwisho, hakikisheni mnavikamilisha. Na ndiyo maana kuna baadhi ya application ambazo zililetwa kwenye mainnet, wote ni mashahidi kwamba kuna application zililetwa kwenye mainnet na zingine zikaachwa huko kwenye testnet. Kwa nini zilitenganishwa hivyo? Ni kwa sababu agizo la core team waliwataka kuweza kukamilisha taratibu zile ambazo zinazokuwa ni rahisi, zinazomwezesha pioneer kuweza kutembelea huko na kununua bidhaa kwa urahisi. Kwa hiyo wale walioletwa kwenye mainnet wale tayari wameshakamilisha kila kitu, lakini wale ambao waliopelekwa kule kwenye testnet tayari wale bado kuna vitu wanatakiwa wavimalizie. Kwa hiyo hawa ndio ambao wameukumbushwa kwamba wafanye taratibu za kukamilisha application zao, lakini vivyo hivyo watume ombi la kuomba kwamba sasa mimi tayari application yangu ishakuwa tayari, naomba niondolewe kwenye testnet na ile application yangu ifanyiwe migration kutoka kwenye testnet ije kwenye mainnet, ambako huku kwenye mainnet ndio tayari inakuwa imeshakamilika kila kitu. Inachosubiria tu ni nini?
Ni kutoka kuwa unverified na kuwa verified. Yaani program zote zilizowekwa pale kwenye mainnet ukiibonyeza inakuonyesha kwamba bado iko unverified, kwamba bado haijathibitishwa. Kwa nini haijathibitishwa? Ni kwa sababu tunasubiria mradi ufunguliwe huu wa Pi Network. Utakapokuwa umefunguliwa, ni lazima zile program zote ambazo zilizoweza kushinda zitawekewa alama ya verified, kwamba zimethibitishwa. Na zikishathibitishwa hapo ni kwamba tayari core team wanatuhakikishia usalama wetu, na ndio maana mpaka sasa ukienda kule kwenye programu hizo zote zimeandikiwa kwamba ni unverified. Pia kulikuwa kuna tangazo la core team walisema kwamba kama hizo program bado hazijathibitishwa, kama unakwenda huko nenda for your own risk, yani kwa hatari yako mwenyewe. Kama itatokea lolote iwe ni kwa hatari yako. Sasa itakapokuwa tayari imeshakuwa verified, hii core team watakuwa wametuthibitishia kwamba tayari zimeshathibitishwa. Haitokuwa tena kuna neno go for your own risk, kwamba uende kwa kubeba hatari yako, yani wewe ndio uwe ni wale ambao tunasema risk taker, yani wale watu ambao wanaweza kuchukua tatizo au kulibeba tatizo kwamba yani yeye iwe ni heri au ni shari, vyovyote itakavyokuwa na iwe. Baada ya kuwa imethibitishwa na core team, tayari itakuwa ni salama kwa matumizi. Haitokuwa tena na ile kwa lugha ya utani utani tunasema kwamba haitokuwa na ile nembo ya weka mbali na watoto. Hii itakuwa ni tayari kwa matumizi yetu kwa uhalali ambao umeshathibitishwa na core team. Hivyo basi kupitia hili tangazo tayari inaonyesha kwamba Open Network iko mbele yetu. Ndio maana hata na wao walijinasibu au kujisifia wakasema kwamba Open Network inaweza ikatokea haraka sana kabla ya tarehe 28 au baada ya tarehe 28. Ndio maana hapa walivyoleta hayo maelezo wanasema saidia kujiandaa kwa Open Network katika namna yoyote uwezavyo. Katika namna yoyote uwezavyo, ima wewe uwe ni pioneer, developer au merchant, kwa pamoja tuungane kwenda mbele kwenye sehemu ya safari ya Pi Network. Ndugu zangu, kupitia haya niseme nikuombeeni kila laheri, nikuombeeni mapambano mema, tuendelee kupambana, na ikumbukwe kwamba ilivyofika tarehe 1 kuja tarehe 2 walibadilisha ile base rate. Sasa kwa wale ambao ni wageni wanapaswa kujua kwamba base rate kila inapokuwa imefika mwanzoni mwa mwezi huwa lazima ipunguzwe kutokana na maelezo ambayo yalisema kwamba tutakapokuwa tunaelekea kwenye open network basi tutakuwa tunapunguza. Yani mfano kama ni bomba ulikuwa umefungua maji mengi, sasa umeshaona kwamba okay, chombo changu kiko kinajaa. Kwa hiyo ninachofanya ni nini? Ni kupunguza spidi taratibu. Kwa sasa hivi ile base rate ambayo ndio kile kiwango cha uchimbaji, hichi ni kwa niaba ya watu wote mapioneer. Hapa kwenye base rate ina maana ya kwamba ni kile kiwango wote ni lazima wakipate katika level ambayo ni sawa. Kwa hiyo hivyo hii base rate kwa wote inakuwa ina level sawa, lakini kinachokuja kuwatofautisha watu ni nini? Mnatofautishwa kwenye kitu ambacho kinaitwa mining rate, lakini base rate wote tumeshuka, imefika ni 47. Kwa hiyo hapa tubidishe sana katika uchimbaji, tusipoteze siku, kwa sababu kupoteza kwetu siku kuna hatari ya kupoteza sarafu, maana tuko tunaelekea bomba letu kupunguzwa. Itafikia hatua tulikuwa tunaweza kujaza ndoo kwa siku 2-3, yani kwa maana sarafu moja. Sasa hivi inakwenda siku 5 mpaka 6 ili kupata sarafu moja kwa mtu ambaye hana wale referral team wengi. Kwa hiyo unajikuta kwamba taratibu tuko tunaingia huko kwenye open network. Kwa hiyo tuongeze mapambano, tusipoteze muda wa kuweza kuchimba. Ndugu zangu, nikutakieni kila la kheri. Mungu ibariki Pi Network, Mungu tubariki wa Tanzania, Mungu bariki pioneers wote. Asante. Ni ndugu yenu Abu Idi Omari au Chogorawan. Asante.